Swala la ndoa kuvunjika sana. Najua ndoa inajengwa na watu wawili, mwanaume pamoja na mwanamke, lakini tumekuwa tukiambiwa kwamba wanawake wa zamani walikuwa na mbinu na walikuwa na uvumilivu na mbinu za kufanya mambo yawe sawa pale ambapo wakiona vitu vinatetereka. Watu tumekutana, tumekuwa kwenye mazingira tofauti, tumetoka kwenye hali tofauti. Kusema hamkwazani wala hakuna kugombana sio kweli. Nafasi ya mwanamke katika ndoa, tunataka kuona tatizo ni nini, nini ambacho wanawake wa sasa wanakwama na kusababisha pengine hii migogoro kushika kasi zaidi ama ndoa kushindwa kudumu. Maana imebidi ugune.
Hili swali
Maana ile ni kama umenipa maki hapo kwanza ncheke.
limekuwa ni swali mtambuka sana, kwa sababu watu wanauliza, mtu atakuja DM atakuuliza, watu wanauliza, watu wanaongea kwenye mamembari, mashehe, kwenye makanisa, watu wanaongea pembeni pembeni, kwenye familia, mambo ni mengi sana. Yaani siku hizi ndoa hazikai kwa mambo mengi sana. Mambo ni mengi sana. Kama wanavyosema wenyewe watu wa mjini, mambo ni mengi, muda ni mchache.
Ah, kwa kweli.
Mambo ni mengi. Tukiyaongelea hapa huwa hatutayamaliza. Cha kwanza, yani mtu anaweza akaolewa na mwanamume kwa sababu mimi kaolewa. Mimi sasa hivi nina 45. Ngoja tu na mimi nikaolewe, babu nitamtafuta msamba wote uko niwe nipumzike. Sio, nielewa? Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, maisha. Kuna mwingine anakuambia, na kichaa mamangu kanisomesha na madigrii yote haya na masters, nikaolewe na mtu wa sokoni. Na mimi natafuta mtu aliyesoma, au natafuta mtu mwenye hela, au natafuta familia ya maana, au nataka mwanamume ambaye anafanya kazi TRA au bandari, mwanamume ana gari ana nyumba. Hiyo pia sababu, kwa sababu unamtafuta mwanamume mwenye gari na nyumba, lakini hujamjua tabia yake. Kuna mwanamume ana gari ana nyumba, lakini mbinafsi, ana roho mbaya. Wewe unaweza kukaa na mume mwenye roho mbaya? Unaweza kukaa na mwanamume mbinafsi?
Mchoyo.
Unaweza kukaa na mume hawezi hata kukununulia kitu cha shilingi 1000 hata hereni hata nini, wala hajali. Unaweza kukaa na mwanamume ambaye hajali.
Kwenye kapu la muuza urembo tu.
Kwa hiyo vitu ni vingi. Saa nyingine unakimbilia kuolewa, nikaolewe, acha tu niolewe na huyo mwenye maisha nafuu. Labda nitasaidiana naye, mimi nitashika familia, nitalisha. Na kuna mpaka watu wengine wamejitolea wenyewe mahari kuolewa kwa sababu aona amekaa sana na yeye anataka kuolewa.
Yeye atafanya hichi.
Umenielewa? Kwa hiyo mtu anatoa mahari mwenyewe aolewe. Bora hivyo hivyo nitakwenda naye mwanamume hana shilingi, tutakwenda jua mbele kwa mbele, au atapata tu, Mungu atampa ipo siku. Lakini unapokwenda sasa, ukifika wewe ndo wa mke, mke tegemezi. Kwa hiyo ukifika mahali ukiwa wategemewa, kuna mahali uwe na mwanamume ambaye akulei, akusaidii wala akulishi.
Unashindwa.
Kuna kipindi nafika unachoka. Yaani unakuwa na energy, ana neno atapata mwakani, ana neno labda mwaka ujao, ana neno mpaka miaka 20 yafika, wajiona wewe ushachoka, ngozi imekunjana, umezaa watoto, watoto wote wawalea mwenyewe, wala kusudi la kwenye ndoa ulijui. Kwa ndo mtu unachoka, unaona bora niachwe, nitalea watoto wangu mwenyewe. Vitu vinavyosababisha ndoa kuvunjika ni vingi mno. Saa nyingine mtu aona, ngoja niwe mwanamke, nimemwona Umi ni wife material, anajua kupika, anavaa vizuri, acha tu nimchukue.
Tena ndo maneno yao.
Utakwenda pendana huko huko mbele kwa mbele. Ukifika Umi tabia zake nyingine, mume tabia zake nyingine. Hakuna ndoa, vurugu yaanza.
Vurugu yaanza.
Kuna mwingine aona, mimi mwanamke wangu ambaye wa ndoto yangu nilikuwa nampenda, nimepanga kumuoa, kashaolewa na mtu mwingine. Sasa nitafanyaje?
Basi ngoja tu nioe.
Ngoja nichukue tu mwanamke yote. Kwa hiyo saa nyingine tunaoa sehemu, tunapenda sehemu ambazo hatupendwi. Ndoa inataka mapenzi, kupendana. Yaani mkipendana kwenye ndoa, hata iweje mtakatu, ndoa haiwezi kufa. Lakini saa nyingine mtu mnaoana, watu sio chaguo lako sahihi, kwamba acha tu mimi nioe, mamangu anisumbua, kashachanga sana, naye atakachangiwe, acha tu nimuoe huyu Umi ana muonekano anifaa, niende naye hivyo hivyo.
Ah, tena.
Sio, umenielewa vizuri?
Anaona zile shengesha siku hizi kwenye mitandao kina MC Garabi, sijui watu wameingia na mahelikopta, harusi watu wametunza, unasema na mimi natamani.
Harusi ziko Katoro huko.
Unasema na mimi natamani, watu wanatamani harusi sio ndoa.
Umenielewa sijui vizuri? Watu wanaolewa kusudi lao la ndoa hawalijui. Wewe unaolewa kusudi lako la ndoa ulijui. Kuna mwanamume anamuoa mwanamke avaa vinjunga, atakwenda nitamrekebisha, ataacha huko juu kwa juu. Mimi siwezi, ndongo zangu umenikuta nazo, inabidi uniache nivae.
Hapo shengesha ndo linapoanza. Mama asema uwezi mwanangu kukaa na mke ambaye anaenda wazi. Uwezi kuwa na mwanamke aenda wazi. Mwanamke avaa crop top, avaa vipensi, mgongo uko nje. We mwanangu nimekulea kwenye maadili ya dini, wakaa na mke anatembea wazi, haiwezekani. Lazima mke anakuambia hapana, mimi ndio nilivyolelewa, mimi siwezi.
Na ulinikuta hivi hivi babu.
Umenikuta hivi hivi, mbona ulivyonioa ulikuwa unavaa?
Ukanipenda hivi hivi.
Haiwezekani. Kwa hapo shengesha ndio linapoanza. Hapo shengesha ndio linapoanza. Kwa sababu nyumba ikiwa ina maneno maneno kila siku, unajua maneno yanapunguza upendo
Na baraka.
Yanaondoa baraka na yanaondoa upendo. Hata wewe ukiwa na mwanamume kila siku akufanyia gubu, sijui kuna nini crown, mnakwenda.
Gubu linachosha jamani.
Sijui kuna nini na nini, mtoto utamwachana nani? Sijui natakiwa nende Kizimkazi, kuna festival, una ruhusa.
Festival.
Waona babu we, huyu kaja kunioa, kaja kunisugua nafsi yangu. Na aende babu.
Ndo tunasema kwani shilingi ngapi?
Kwani bei gani?
Sio, umenielewa?
Ndio.
Hiyo ndio sababu kuu. Hayo ndio sababu kuu ya kufanya ndoa haziishi. Ndoa haziishi kutokana na maadili. Ndio maana mimi nazungumza kila siku, nawaambia wakina mama tusiwatie watoto stress. Saa nyingine watoto wetu naoolewa sehemu sio sahihi kwa sababu ya sisi wazazi.
Ndio.
Babu nimechanga mno babu, sijaozesha, nataka rudishiwe mitunzo yangu. Sasa mtu aona mama yangu shoga yangu, mama yangu saa zote nafsi yake ya msugua atakarudishe mitunzo yake ili nimridhishe mama yangu. Sababu mama yangu ni shoga yangu, mama yangu namheshimu, mama yangu nimekula naye tabu, mama yangu kanilea. Sasa hivi nina masters ni kwa ajili ya mama. Acha nimridhishe mama yangu ili mama yangu afurahi.
Mama yangu afurahi na yeye.
Wamfurahisha mamako, uenda rudisha mitunzo mume alikuwa umpendi. Ikata siku ngapi? Babu yule boyfriend wangu wa zamani naona niambia achwa babu nikuoe. Kaka miezi mitatu enda kwa boyfriend wake wa zamani ambaye alikuwa ampenda.
Lakini sasa hapo hapo Malkia wa Huba, zamani watu walikuwa wakichaguliwa wachumba. Tunasema kwamba muoane wakati mnapendana. Mimi kama nitaelekezwa kwamba wewe pale kuna binti mzuri, huyu tumekutafutia, unatakiwa umuoe, na watu walioana wakadumu miaka na miaka, ambao naamini mapenzi yalienda kutengenezwa humo humo ndani ya ndoa. Iweje sasa hivi kuwe na vipengele vingi ambavyo inabidi tuangalie ndo tuweze kuingia kwenye ndoa na hizo ndoa ziweze kudumu?
Yaani sitaki kupiga pembeni. Yote ni kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili. Zamani ushaambiwa kwamba watakiwa uolewe na mtoto wa rafiki yangu. Huyu huyu Selemani ndo atake kuoa, wataka utaolewa na Selemani, utaki utaolewa
Hutaki.
Olewa na Selemani.
Selemani.
We Selemani we.
Kwa sababu zamani tulikuwa tuna maadili. Lazima ulikuwa umsikilize mzazi wako.
Ndio.
Nitaolewa na Selemani kwa ajili ya baba yangu. Lakini ndani ya Selemani nitakwenda mpenda taratibu. Kwa sababu una maadili, Selemani lazima utamtii na utamheshimu. Kwenye kutii na kuheshimu ndo mapendo yanapokuja.
Tamsikiliza Bwana Sele.
Mimi nitakwenda na Sele. Madhali babangu ndo mwanamume alimtaka. Sababu wazazi wetu huwa wanatutakia mema, hawatutakii mabaya.
Ndio.
Kwa madhali babangu kaniambia niolewe na Selemani, basi nitakwenda pambana na Selemani. Na hakikisha Selemani mpaka atanipenda. Ili tuishi na mimi nimpende ili tuishi. Basi utakuwa mraimu. Mke mwema ni mke anamsikiliza mumewe. Mke mwema ni mke mwenye adabu. Mke mwema ni mke mwenye subra. Mke mwema ni mke mwenye uvumilivu. Mke mwema ni mke mwenye heshima na heshimu wazazi wa kwa mume na kwao.
Na kwa kwao.
Mke mwema ni mke mwenye heshima. Wewe huwezi kumuoa mke ambaye amheshimu mama yako. Au wewe huwezi kwenda kuolewa na mwanamume ambaye azungumza na mama yako kama azungumza na mtoto wako.
Labda ndo kama umefuata kile kitu.
Ume una boyfriend wako mkubwa ampenda. Nakupa mfano mdogo. Wampenda sana huyo boyfriend. Lakini boyfriend apiga simu uko naye, labda mama kapiga simu. Kwani bi mkubwa vipi? Si niko naye mimi, atarudi. Sasa wewe uniambie ume wataka uolewe na huyo mwanamume, mimi kama mama, mwanamume azungumza na mimi kazungumza na mtoto wake.
Siwezi. Asiwezi.
Hivi wafikiri mimi nitakubali wewe uolewe na huyo mwanamume?
Ni ngumu. Sio kweli.
Hata kama wampenda kufa.
Huwezi.
Uolewi. Kwa nidhamu, maadili. Jamani, wazazi tujitahidi. Wazazi tujitahidi kwenye kulea watoto. Tusiwaogope watoto wetu. Wazazi siku hizi tunaogopa sana watoto.
Hivi wanaogopa?
Kwa sababu sana sana, kwa sababu watoto wetu wajua Kiingereza, kwa sababu watoto wetu wamesoma sana, wana mavyeti, mtu ana vyeti, ana buku la vyeti. Kwa hiyo wewe una imani kwamba mwanangu kasoma sana, lazima nimnyenyekee. Wasahau kama Yale mavyeti yote, yale mabundu ya vyeti kwenye bahasha ni hela zako wewe za kwenda kukopa, ni hela zako wewe za kulima shamba, ni hela zako wewe za kuuza ng'ombe, ndio umemsomesha mtoto.
Ndugu yangu, za kukesha usiku unalia machozi hujui kesho mwanangu anaendaje shule.
Ada unaitoa wapi?
School bus waitwa wapi? Lakini eti leo mama anamuogopa mtoto wake. Lakini mimi naona ni kwa ajili ya usasa na utandawazi. Jamani, turudi zamani. Turudini zamani. Tusiangalie usasa. Hizi simu na laptop tuziekeni nyuma. Tuangalie maadili. Tuangalie maadili, tuangalie dini zetu zinasemaje. Tuwalee watoto wetu kwenye maadili. Mtalalamika watoto hawaolewi. Hii pia ni sababu ya kufanya watoto hawaolewi, na hii pia ni sababu ya kufanya watoto hawakai kwenye ndoa zao. Hii ni sababu kwa sababu umeolewa kwenye nyumba ya familia, kwa sababu si wote ambao wanaoa wana uwezo wa kupanga.
Wa kupaa
Watu wana nyumba zao za familia. Zamani si ilikuwa ni hivyo, waolewe na kukaa kwenye nyumba ya familia, kwenda ka ukweni.
kweni.
Lakini pale ukweni walala ukweni mpaka saa 4. Nyumba ina baba yako mkwe na mama yako mkwe na maifi zako.
Si unatafuta maneno na ugomvi.
Ndio maadili tunazungumza. Uko ukweni mama yako mkwe anapika, wewe umekaa. Uko Snapchat au angalia TV.
Unaangalia tamthilia sebleni.
Uko ukweni watoka chumbani, nyumba ina baba yako mkwe na shemeji zako na ifi zako, watoka na kanga kifua.
Unakanga kifua.
Uko ukweni wavaa crop top. Uko ukweni wakaa kichwa wazi.
We
Ndio tunasema ni mmomonyoko tu wa maadili. Yaani tutazungumza tutazungumza, lakini sababu ni mmomonyoko wa maadili.
Hussein Karuki anasema anayoongea Malkia ni maneno ya hekima sana yaliyojaa busara za hali ya juu. Binafsi nakubaliana na Malkia, kila anachoongea ndio tunachokutana nacho kwa tunaowaita wachumba. King D Talent anasema wape Malkia wa Huba wasikie, maneno ni mazito. Emmanuel Phineas TZ, fakti kabisa mama, baelezee bajue.
ajue
Hey, manake maneno ni kweli, kila kinachoongewa kina kwenda moja kwa moja kwenye haya ambayo yanaendelea sasa hivi. Lakini tumekuwa na masomo hawa makungwi ambao wamekuwa wakitoa mafunzo kwa wanawake ambao wanakwenda kuolewa.
kabla
Naamini okay, tumetoka kwa wazazi, tumeshafundishwa maadili. Hawa nao wana nafasi kubwa ya kumjenga mwanamke na kumuongoza kile ambacho anatakiwa kwenda kukifanya kwenye ndoa yake, mbali tu na kumfundisha mambo mengine ya chumbani.
ya chumbani.
Sasa tutakuja kuangalia, tunakunja jamvi, tutakaporudi tutakuja kuangalia nafasi ya hawa masomo pamoja na makungwi kwenye kuvunja ama kunyoosha hizi ndoa ambazo sasa hivi zinaonekana zimekuwa sugu, hazishikiki.
Na sugu kweli kweli.
Umeona eh? Hatari. Kwa hiyo tunakunja jamvi majirani, lakini tuko hapa mpaka saa 8 kamili za mchana. Hii ni Jirani 92.1 Crown FM ndio ambao unaisikiliza. Tuko hapa mpaka saa 8 kamili za mchana. Malkia wa Huba bado tunaye mundani na tunatamba naye
Ila Saidi bwana anakwambia amebidi awe mtulivu kwa kumsikiliza Malkia.
kusikiliza. Mambo mazito.
Nukta.
Tuko na Chido Point Saloon, wataalamu wa kusuka mitindo yote ya nywele ambao wanapatikana Kimara Corner, Dar es Salaam, na wanafanya kazi hawa siku zote Jumatatu mpaka Jumapili, saa 3 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Na mbali na kusuka nywele, wanabandika kucha na kope na kufanya makeup pia. Sasa piga simu kwa ajili ya kuweka booking yako kupitia 0789 38 72 76 ama 0715 94 34 61 na uweze kuhudumiwa kupitia Chido Point Saloon. Niliacha swali kuhusiana na nafasi ya masomo, hawa masomo na makungwi ambao wamekuwa wakitoa mafunzo kwa wanawake ambao wanajiandaa kuingia kwenye ndoa. Wana mchango gani katika kusaidia hizi ndoa ziweze kudumu ama kuvunjika? Maana wamekuwa wakitajwa na kutupiwa lawama kwamba kwa namna moja ama nyingine masomo wa sasa hivi ndo wamekuwa wakichochea ndoa kuvunjika kutokana na mafunzo ambao wamekuwa wakiyatoa. Malkia,
Karibu.
Maneno ni mengi sana, hata sijui niseme lipi niache lipi.
We tupe tu majirani.
Maana naona mdomo wanitetemeka kama nimesoma Albadili.
yatupe.
Unakuchechemua.
Maneno yanavyosugua nafsi.
Hatari sana.
Unakuchechemuka mdomo. Tupe Malkia.
Kwanza kazi ya usomo ni kazi. Alafu masomo wengi wanatuharibia hii kazi yetu. Mimi niwaambie tu, sio kila mwanamke ambaye kaolewa ni somo. Muangalie masomo wa kuwapa watoto. Siku hizi usasa unatuharibia sana majina sisi masomo. Kwanza we kama mama, Mimi niwaambie tu, kungwi wa kwanza wa mtoto ni mama. Sisi makungwi tuwapiga brush tu. Kwa sababu gani? Wajua, kwa sababu hii system kwetu Tanga ipo sana ya kwamba mtoto lazima kabla hajakwenda kwa mume aende kwa somo akafundishwe. Maana yake ni nini? Msiwaachie watoto wenu masomo. Siku tatu somo hawezi kumaliza kila kitu cha mtoto wako. Kungwi wa kwanza ni mama. Umi nimekuwa tulikuwa tunakula sinia moja na mama yangu. Mimi nilikuwa na mchezo wa kutafuna, nikitafuna lazima midomo yangu ilie. Nakula mkono wangu mmoja tu wa kelbu, kile chakula chatoka.
Sitaki kupata picha.
Waambiwa atafuna vizuri.
Asante.
Tunafundishwa kukaa. Mimi nikikaa saa nyingine miguu nafanya hivi, unapigwa kibao, miguu irudishe.
Unaishia.
Waamua mtoto wa kike watakiwa ubane miguu.
Ibane.
Sijui umenielewa vizuri. Ndio maana nikasema kungwi wa kwanza ni mama. Sijui umenielewa vizuri. Fundisheni watoto wenu maadili. Msitegemee makungwi alafu baadaye moja kututuka. Maana ya mtoto kupelekwa kwa somo ni kwenda kufundishwa yale maneno ambayo mama hawezi kumfundisha mwanae.
Sadakta.
Msijibweteke kulea watoto wenu mkategemea masomo siku ya mwisho, siku tatu za kwenda mtu kwa mume, amgwa mtu amtegemea somo. Yaani umlee mwanao vibaya alafu uje unilaumu mimi na siku tatu ambazo umenipa mwanao. Sio kweli. Leeni watoto wenu. Kulea watoto ni vitu vingi. Kuna watu mtu anapokaa mbele za watu ajichokoa na stiki mdomoni, mdomo kauacha wazi.
Kakenua. Kachama.
Anachukua kotoni anafanya mbele za watu.
Masikio.
Hivi vitu watakiwa ukatazwe na mzazi wako. Kuna watu leo hawajui kuomba samahani. Kuna watu leo kaolewa kaka na mumewe ana miaka 50 ndani ya ndoa yake, hata kumwambia mume wake samahani hawezi. Aona ni utumwa.
Kweli.
Lakini kama umelelewa umefundishwa kwenu, lazima ukimkwaza mume wako utamwambia mume wangu samahani. Wafundisheni watoto wenu kuomba samahani. Wafundisheni watoto wenu kusema pole. Wafundisheni watoto wenu kusema asante wanapopokea chochote kutoka kwa wenzao. Iwe ni kazi, iwe ni chakula, iwe ni huruma. Mtu akikuhurumia pia unamwambia asante. Kwa sababu sio rahisi siku hizi watu kuhurumiana. Tufundisheni watoto wetu, tusitafute sababu za kuwasema makungwi. Tupo makungwi wengine wa ukweli. Wakungwi wa ukweli tupo. Kwa hiyo hawa makungwi ambao sio wa ukweli, ambaye mtu kaolewa tu yeye asema yeye ni kungwi, hawa ndio wanaotuharibia kazi.
Na siku hizi kila mtu anakuambia mimi kungwi, mimi somo jamani.
Angalieni makungwi wa kupeleka watoto wenu. Siwapeleke watoto wenu sehemu ambazo sio sahihi, alafu mje mtutukane sisi ambao makungwi sahihi. Mimi nasema kutoka moyoni mwangu mimi ni kungwi sahihi. Si kama najibrandi, kutoka moyoni.
Maneno yako tu yanaonekana.
Mimi ni kungwi sahihi. Wapelekeni watoto wenu kwa makungwi sahihi. Msiwapeleke watoto wenu kwa makungwi ambao hawana maana, alafu mje mtuchanganye wote, tukitukanwa tutatukanwa wote. Sio kweli. Wazazi jibidisheni kulea watoto wenu. Msitafute lawama la makungwi. Na nyie makungwi msituharibie usomo, msiharibu kazi zetu kwa mambo yenu ya hovyo hovyo. Sababu makungwi wengi wana mambo ya hovyo hovyo. Huwezi kuwa kungwi alafu ukawa una mambo ya ajabu ajabu.
Umejichora tatu.
Una mambo ya ajabu ajabu, nywele umezitia rangi.
Kumbe kungwi naye ana misingi yake.
Kungwi ana misingi yake bwana, wanatuharibia kazi.
Kumbe.
Kungwi ana misingi yake bwana. Kungwi lazima useme maneno yenye heshima. Hiyo heshima hiyo utakwenda kumfundisha mtoto wa mtu heshima gani ikiwa we mwenyewe kungwi heshima una? Ukisimamishwa uzungumze maneno ya maana, wazungumza vitu ambavyo hata mtoto mdogo hawezi kuzungumza. Alafu akaa kwenye kadamnasi wasema wewe ni somo. Wajua maana ya somo? Somo ni kusoma. Somo ni kusoma. Kungwi ni neno la Kiswahili. Yaani somo, kungwi neno ni hilo moja. Somo ni kusoma. Kwa sababu unamfundisha mtoto lazima uwe ni somo. Lakini sisi kwetu Tanga tunaita kungwi, sio somo. Kwa hiyo kungwi na somo ni neno moja. Kwanza niwatoe hofu. Na waona watu wanapata tabu.
Okay.
Huyu somo, huyu kungwi, huyu da.
Huyu kungwi
Somo na kungwi ni neno hili.
moja.
Moja.
Kungwi neno letu la Tanga. Lakini somo ni mtu anayemfundisha mtu. Kwa sababu hata somo kwenye kitabu au kwenye daftari kumeandika somo la leo. Kwa hiyo maana ya somo ni kungwi.
Sahihi.
Na sio kila somo anaweza kukufundisha ukaelewa.
Najua watu wengi, sio kila somo anaweza akakufundisha ukaelewa. Kwa sababu hata mwalimu, kuna mwalimu wa hesabu anaweza akakufundisha hesabu usijue,
Kuna makorokoro.
Kabisa.
akakufundisha akapita njia nyingi hizo uelewi chochote, akuacha njiani. Lakini kuna mwalimu anaweza akashika chaki akaja akakufundisha mfano mdogo tu, njia hii moja tu, hesabu yako yote Ukaimali
Moja.
Teki moja tunaelewa.
wenyewe wasomi wakwambia ese.
Yaani mbona unajiuliza mbona nilikuwa napata tabu? Mm.
Kidogo tu ese imekwenda.
Mm.
Karatasi mbili. Umefundishwa kidogo tu na mwalimu. Kwa sio kila mwalimu ni mwalimu.
Mm.
Kuna watu wengine wamesomea tu walimu lakini sio walimu. Ndio maana wanawapiga watoto. Ndio maana wanawatolea watoto maneno. Yaani mwalimu amchamba mwanafunzi kama amchamba mke mwenzie.
Hawana wito wa ile kazi.
Mm.
Mwalimu amchukia mwanafunzi kama ameshia mume.
Ndio masomo pia wako hivyo hivyo.
Sasa hata huyo mwanafunzi darasani utamfundisha kuelewe kweli?
Na wanawakunja.
Hawezi.
Lazima uwe kind. Naongea Kiingereza kuonyesha msisitizo.
Halo jamani, majirani kumenoga.
Usomo una protoko zake, ualimu una protoko zake.
Eh?
Sio wewe wafaa kwenda kwa polisi huko, kwenda somea walimu babu, kwa sababu naona kazi
Mm.
Nimekosa kazi.
sina, acha tu nikasomea walimu. Jamani, muwe na wito. Kama kazi yako ni ya upolisi, una energy ya polisi, nenda polisi.
Mm.
Kama una energy ya ualimu, nenda ualimu. Kama una energy ya udaktari, nenda kuwa daktari. Maana manesi wengine mwapiga watu makofi. Mtu kajajifungua na maumivu makali, atakiwa ambiwe maneno mazuri, wamtwanga mtu jibao. Mtu ana uchungu kwa mpiga bao. Jamani, kazi ni wito. Fanyeni wito wenu jamani.
Watu wana mastresi wanaenda kumalizia kwa wagonjwa.
Mnafeli wapi? Mtu mna stress zenu mmalizia kwa wagonjwa. Jamani, mjishikilie.
Eh?
Kila mtu akae kwenye nafasi yake. Kama uwezi usome pumzika. Kama uwezi udaktari upumzike uende kwenye upolisi. Kama uwezi ualimu kaa nyumbani, fundisha wanao.
Mm.
Usiende fundisha watoto wa wenzio ukawatoa kwenye reli, kwa sababu mwalimu ukiwa mpole, ukiwa mtaratibu, ni pesa sana mtoto kuelewa.
Mm.
Naona hata sisi kwenye somo kuna watoto wengine washajua kwamba akienda kwa somo akifika enda chapwa.
Kabisa.
Ndio.
Mm.
Kwa akija, nisikilize kwa makini.
Na ni kweli huwa mnawachapa?
Akija
Mashuti mtandio umeutafuta
Funga kibwebwe chake kwanza.
nauweka juu maneno.
jamani, lakini Malkia una nini lakini?
Niache nifanye mbwembwe bwana. Maneno bila mbwembwe hayaendi.
Ndio.
Ehe.
Umenielewa?
Eh.
Kuna mwari akija kashaandaliwa kisaikolojia, akaambiwa kwamba ukienda kwa somo enda pigwa.
Mm.
Kwa hiyo akija mwari hana hata akili ya kukusikiliza. Akili yake yeye awaza kwamba mimi taimu yote nitakula mbutuo.
Anawaza viboko.
Kwa hiyo hata kukusikiliza hawezi kukusikiliza.
Ila ya kupigwa nayo.
Ndio.
Jamani, kazi za usomo na kazi za ualimu hazitaki hivyo.
Mm.
Muandae mtoto vizuri kisaikolojia ili aweze kukusikiliza vizuri, akaperform vizuri.
Mm.
Lakini mtu amtolea maneno au wamtisha, wamtolea ukali, mtu hawezi kukusikiliza.
Na kwa nini wanakuwa wakali mpaka wanawadunda tena?
Muandae mtoto kisaikolojia. Unakuwa mkali mpaka umpige mtoto wa mtu. Wewe umepewa mtu umfundishe maadili, umepewa mtu ukampige vibao.
Watu wenye tushachanganyikiwa na maisha, uje unipige na umri huu jamani. Si ndio utasema sijaelelewa vizuri ume.
Wanawafundisha kuzungusha nyonga tu.
Jamani, mimi simchapi mwari wangu, simtolei maneno mwari wangu. Wari wangu ambao wapo hapo wanaonisikia wanajua. Mimi wari wangu pia wanichezea, wanitania, wanifaa kama bibi yao. Nyinyi si mwajua kama somo ni mtu wa kuogopewa.
Ha, sasa wewe Malkia wewe kweli unatanikika wewe.
Somo atakiwa aogopewe kama mkuu wa majeshi anapoogopewa. Lakini mimi wari wangu wote wanichezea. Waniambia wanachokitaka. Kwa sababu gani? Ujue lazima ujitengeneze fulani hivi ili hata mtu ukimwambia kitu anakuelewa.
Mm. Ndio.
Wajua ukiwa mwataniana, mwazungumza, mwacheka. Mimi nina imani hapa.
Mm.
Umi na mwenzako na DJ na uwezo nikinyanyuka hapa mwaweza kuniuliza hata vitu vyenu vya ndani ambavyo
Ndio.
Lazima.
hamtaki kuviongea, mtataka kuniambia.
Sie tena.
Ndio, sisi tena tunakawia.
Yaani utaona tu Malkia akiinuka si tuko nyuma kama mkia.
Ukiwa na kazi yako lazima uwe willing na kazi yako.
Ila sisi.
Lazima uwe willing na kazi yako.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.